Leo imekuwa ni siku nzuri sana, siku ambayo inanipa ongezeko la kipato katika maisha yangu, katika mfumo wangu wa maisha. So ni siku nzuri kwangu na kwa familia yangu, na pia ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo anafungua riziki kwenye maisha yangu.
Kwa mimi naweza nikasema kwa upande wangu mimi, baada ya Baba Levo kutoka nasema gerezani, labda kuna baraka nyingi naona baada ya kurudi uraiani zimefunguka sana.
Yes.
Ngoma tunaona tukifanya siku hizi zinaenda.
Yes.
Baba Levo akimtungia Shishi anaenda.
Yes.
Baba Levo siku hizi akifanya video inakaa trend, akifanya interview inakaa trend. Unahisi ni kitu gani ambacho kipo sasa hivi ndani yako ambacho umeamua kukikazia?
Mimi nikwambie, kama ningekuwa mimi ni mshirikina ningetangaza labda kuna mganga fulani hivi sasa hivi ambaye ndo amesababisha magenge yanaenda, ningejaza watu kama babu wa Loliondo. Lakini mimi nikwambie tu wazi, ni Mwenyezi Mungu ndio anayetengeneza haya ambayo yanakuja kuwadhalilisha wale ambao walitaka kufuta maisha yangu, kuniharibia maisha yangu na kila kitu. Ndio maana kwenye ngoma yangu mpya ya tena na napiga goma linaitwa Mungu mwenye baraka, na kushukuru kwa hizi fanaka, na imba ninavyotaka, fungua njia nivuke mipaka, nyote zidi kuwaka, nipate nitoe sadaka.
Hivi Baba Levo, unahisi kwenye hii issue ya utangazaji ambao tumekuona umeingia Wasafi sasa hivi rasmi kama mtangazaji, ulishawahi kufikiria nyuma, ulishawahi kufikiria labda siku moja nitakuja kuwa mtangazaji au kwa sababu ya trending sasa?
Mimi nieleze tu wazi, nimeshawahi kupewa ofa na TV mbalimbali, radio mbalimbali, wote washawahi kunipa nafasi ya kuweza kuparticipate kwenye TV zao na radio zao. Haikuwa tu muda mwafaka kwao, lakini imekuwa muda mwafaka kwa Wasafi. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu, mimi ni mwanamuziki, sijaacha muziki, natangaza kama part, kama nafasi, kama mtangazaji Wasafi, lakini baada ya hapo naendelea kufanya music, nahitaji shows, nahitaji kufanya vitu vingine viendelee. So najaribu kuambia na naomba ujumbe huu ufike kwa media zote, TV zote, radio zote ambazo ni tofauti na Wasafi, hata ambazo zina magomvi na Wasafi. Au sio bana? Mimi katika mkataba wangu na Wasafi hakuna mara hata sehemu moja nimeambiwa kwamba gombana na TV fulani, pigana na radio fulani, watukane tu watu fulani. Hapana, wala eti acha muziki. Hapana, nisingeweza kusaini mkataba, lakini nimepewa uhuru wa kufanya mambo yangu, kuendelea mambo yangu. So naomba waendelee kunisupport kama walivyokuwa wananisupport zamani. My interview nitakwenda kupiga kama kawaida na kila kitu kitaendelea kama kawaida. Au sio bwana? So mtu atakayeacha kupiga ngoma yangu labda kwa sababu au kusupport muziki wangu au kusupport mambo yangu kwa sababu nafanya kazi Wasafi, isiwe ni kwa chuki yake kwangu. Yaani hiyo itakuwa ni chuki yake mwenyewe binafsi. Lakini sio tu kwamba eti aseme eti Baba Levo amekataziwa, eti Wasafi wamesema eti Baba Levo ngoma yake isipigwe sehemu fulani au video yake isichezwe sehemu fulani. Hiyo ni chuki yao tu binafsi. So bana, yes, lakini mimi nawaomba tuendelee, na kama kuna interview nitakwenda kupiga interview popote, ili mradi isiingiliane na muda wa ajira yangu, isiingiliane na muda wa kazi yangu.
Okay, sawa. Mimi kwa kumalizia bwana Baba Levo, katika siku ya Yanga Day tuliweza kuona wasanii wameingia kwa njia tofauti tofauti. Lakini wewe na Shilole ambao tunaona mliingia tu. Wewe kufikiria labda kuingia tofauti kwa wasanii wote waliopita umeona njia zao za kuingia.
Waloingia tofauti wanaingia kutokana na malipo. Au sio bana, mtu amelipwa mahela mengi atakosa kufunga kamba atake kutoka na roho. Mtu amelipwa hela nyingi, au sio bana? Mtu umelipwa kahela kadogo uende ukafunge kamba, kataishia kuone kufunga kamba. So kwa kifupi ni kwamba
Wakina Jinako aliingia na guta lakini.
ya sumona sasa guta sasa ndo guta CF7, guta CF4. Mimi sikutaka mambo ya hivyo kwa kweli. Niliona hata hiyo F7 ya guta naitaka. Nende nikanunue maharage watoto wangu waemee. Kwa sababu ningekuwa nimelipwa mahela mengi na mimi ningeshuka na chochote pale. Au sio bwana? Mwenzetu yule kalipwa mamilioni, kashuka na kamba. Au sio bwana? Kaenda juu, amefanikiwa kwa kiasi fulani, kiasi fulani ndo ikawa kama vile tako la nyani, akapiga chini ba.
Bwana Baba Levo, mimi nataka uniambie kitu kimoja tu. Sasa hivi umeweza kuwa na ukaribu pia na kina Gigy Money, sehemu mna out out, mna hang out. Siku hizi Gigi inaonekana kama amekonda hivi. Wewe hichi kitu umekishtukia?
Mimi na Gigi hatuko pamoja kila siku na kila kitu. Gigi kukonda unaweza kukuta ni stress, labda hali vizuri, au labda kuna kaugonjwa kanamsumbua, labda amepata malaria kavu na nini. So
Lakini kwa kumalizia Baba Levo, siku hizi wanasema Shilole ananenepa kinoma. Yaani kuna some details kwamba ana ujauzito.
Shilole ana hoteli, Shilole ana hoteli, anaweza akaacha kunenepa.
Wanasema ana ujauzito.
Alo, nani anasema? Ni wewe ndo unasema.
Wajumbe histo.
Wajumbe gani?
Bwana Baba Levo, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Hata mimi nashukuru pia, hamna noma, tuko pamoja sana.
Au sio?